Habari kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba vikosi vya Israeli vimewaua Wapalestina 60 katika mashambulizi ya anga pamoja na ardhini katika ukanda wa Gaza siku ya jana na kupigana kwa karibu kabisa na wanamgambo wanaoongozwa na Hamas katika maeneo ya mji wa kusini mwa Rafah. Maafisa wa afya pamoja na vyombo vya habari vya Hamas vimeripoti. Wanasema vifaru vya Israeli vimesonga mbele katika kusini mashariki mwa mji huo na kuelekea katika wilaya ya magharibi ya mji wa Yibna na kuendeleza operesheni yake katika vitongoji vitatu vya mashariki, wakazi hao wamesema. Reuters pia imezungumza na mkazi mmoja ambaye amesema kwamba majeshi ya Israeli yanajaribu kusonga mbele zaidi kuelekea magharibi, yapo kwenye ukingo wa Yibna ambako kuna watu wengi bado hawajaivamia. Mkazi mmoja alisema akiomba jina lake lisitajwe. Anasema kwamba tunasikia milipuko na tunaona moshi mweusi, akwambia ukitoka katika maeneo ambayo jeshi limevamia. Anasema ulikuwa ni usiku mwingine mgumu sana, aliambia Reuters kupitia programu ya mazungumzo. Israeli ilianzisha mashambulizi yake huko Gaza kufuatia shambulio lililoongozwa na Hamas dhidi ya jamii za kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7 na kuua watu karibia 1200 huku zaidi ya watu 250 wakichukuliwa kama mateka. Wakati hayo yakiwa yanaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa wanajeshi wa Marekani wamepata majeraha katika juhudi za kutengeneza gati la muda kwenye pwani ya Gaza pale. Wanajeshi watatu wa Marekani walipata majeraha yasiyo ya kivita katika juhudi za kutengeneza gati la muda kwenye pwani ya Gaza, ikiwa ni njia ya misaada ya kibinadamu, huku mmoja akiwa katika hali mbaya sana. Kwambia wanajeshi hao wa Marekani walipata majeraha yasiyo ya kivita katika juhudi za kutengeneza gati la muda kwenye pwani ya Gaza, ikiwa ni njia ya misaada ya kibinadamu, huku mmoja akiwa katika hali mbaya kwenye hospitali ya Israeli, maafisa wa Marekani wamesema. Majeraha hayo yalikuwa ni ya kwanza kwa wanajeshi wa Marekani wakati wa operesheni ya hivi karibuni ya kufikisha misaada ya kibinadamu kwa Wapalestina. Gati hilo anasema kwamba lilitangazwa na Rais wa Marekani Joe Biden mwezi Machi na kuhusisha jeshi kujenga muundo unaoelea pwani. Wanasema kwamba inakadiriwa kugharimu dola karibia milioni 320 kwa siku 90 za kwanza tu na kuhusisha takriban wanajeshi 1000 wa huduma wa Marekani kuanza kufanya kazi wiki iliyopita. Makamu Admiral wa Marekani Brad Cooper, naibu kamanda wa kamandi kuu ya Marekani, aliwaambia waandishi wa habari kwamba wawili, anakuambia kati ya wanajeshi hao walikuwa na majeraha ya vifundo katika sehemu ya miguu na majeraha madogo madogo katika mwili wao. Pia tunaambiwa Rais Joe Biden wa Marekani ametupilia mbali kabisa wito wa mahakama ya kimataifa ya ICC. Rais wa Marekani Joe Biden siku ya jana ametupilia mbali wito wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ya kutaka kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu na waziri wa ulinzi Gallant pamoja na maafisa watatu wa ngazi za juu kabisa wa Hamas huko Gaza kwa tuhuma za uhalifu wa kivita kuhusiana na kipindi cha miezi 7 ya mzozo. Biden katika mkutano pamoja na waandishi wa habari huko White House aliulizwa ikiwa Marekani ina ushahidi wowote kwamba Israeli ilikuwa ikitumia njaa kwa Wapalestina kama chombo cha vita kupambana na wanamgambo wa Hamas kama mahakama ilivyodai wiki hii. Biden akajibu na kusema kwamba hakujibu kabisa moja kwa moja, lakini alisema hatutambui mamlaka ya ICC jinsi inavyotekelezwa, ni hivyo tu. Akizungumzia mwenendo wa vita, Biden alisema kwamba muungaji mkono wa muda mrefu wa Israeli alisema kwamba hatufikirii kama kuna usawa kati ya kile Israeli ilifanya na kile Hamas wanachokifanya. Mpenzi mtazamaji, tukiwa hapo hapo nchini Marekani katika ziara ambayo amefanya Ruto, tunaambiwa sasa Kenya kuteuliwa kuwa ni mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO. Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kuwa anashirikiana na bunge La kuteua Kenya kuwa ni mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO kuimarisha ushirikiano wa kiusalama. Rais Biden pia amesema nchi hizo mbili zina wasiwasi sawa na wa usalama kama vile kupigana na ISIS, msaada kwa Ukraine dhidi ya uvamizi wa Urusi pamoja na utulivu wa Haiti. Biden alikuwa akizungumza katika ikulu ya Marekani pamoja na rais wa Kenya William Ruto ambaye yuko katika ziara ya kiserikali. Rais Ruto alisema ushirikiano huo utainua mchango wa nchi yake katika kuimarisha amani katika pembe ya Afrika. Pia alisisitiza kujitolea kwa serikali yake kuongoza ujumbe wa kimataifa wa usaidizi wa usalama nchini Haiti. Kenya itakuwa ni taifa la kwanza la Afrika Kusini katika ukanda wa jangwa la Sahara kuteuliwa kuwa mshirika mkuu, anakuambia asiyekuwa mwanachama wa NATO. Nchi nyingine za Afrika ni pamoja na Morocco, Misri pamoja na Tunisia. Wanasema hadhi ya mshirika mkuu asiyekuwa mwanachama wa NATO, anakuambia huwapa washirika wa kigeni fursa pamoja na mapendeleo ya kijeshi pamoja na kiuchumi wa Marekani. Wakati hayo yakiwa yanaendelea hapo, tunaambiwa pia maafisa wa Marekani ambao wamedokeza kuwa maafisa wa polisi wa Kenya watakuwa Port-au-Prince nchini Haiti kufikia siku ya leo ili wawe sanjari na ziara ya kimataifa ya rais wa Kenya William Ruto katika ikulu ya Marekani. Lakini operesheni ya maafisa hao wa polisi nchini Haiti kuongoza kikosi cha kimataifa cha kupambana na magenge umecheleweshwa baada ya safari ya ndege anakwambia iliyopangwa kutoka Nairobi kuahirishwa siku ya Jumanne. Vyanzo viwili vimearifiwa kuhusu swala hilo. Akizungumzia katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari, rais wa Marekani Joe Biden alirejea na kueleza nia ya dhati kabisa ya Kenya kuwapeleka maafisa hao nchini Haiti. Kenya anakuambia ilijitolea mwezi Julai tu kuongoza ujumbe wa kwenda huko, lakini imekuwa ikikabiliwa na uchelewesho wa mara kwa mara wa kwenda huko kutokana na kesi zilizoletwa na wapinzani wa mpango huo wa serikali na kuongezeka kwa ghasia mwezi Machi zilizopelekea waziri mkuu wa Haiti kujiuzulu. Na nchini Ujerumani tunaambiwa polisi katika nchi hiyo imeuondoa karibu waandamanaji 150 wanaunga mkono wa Palestina kutoka katika chuo kikuu mjini Berlin. Polisi nchini Ujerumani imeuondoa takribani waandamanaji 150 wanaunga mkono wa Palestina kutoka katika chuo kikuu cha mjini Berlin siku ya jana na kukomesha moja ya wimbi la maandamano ya wanafunzi katika bara la Ulaya wanaopinga vita vya Israeli pamoja na Gaza. Wanaharakati walivikalia vyumba kadhaa vya taasisi ya sayansi ya jamii ya chuo kikuu hicho mjini Berlin siku ya jana. Wanasema muungano wa wanafunzi wa Berlin ambao anakuambia ndio kundi lililoandaa maandamano hayo umekitolea wito chuo kikuu hicho katika taarifa za kubeba jukumu katika kukomesha mauaji ya kimbari dhidi ya watu wa Palestina pamoja na mateso yao ya miongo kadhaa sasa. Maandamano ya wanafunzi kuhusu vita vya Gaza yalianzia nchini Marekani, yamesambaa katika kampasi za vyuo vikuu katika mataifa mengi ya Ulaya. Nchini Ujerumani, maandamano yamefanyika wiki hii kwenye vyuo vikuu katika miji ikiwemo Munich pamoja na Leipzig.